Nne tayari.
Mnyama Simba aoa. Mnyama aoa. Mbona mnanikatisha? Niacheni kwanza nijimwaemwae jamani.
Twende.
Send off imeisha. Harusi tarehe 30 tutaoa Jangwani.
Na?
Send off imeisha. Harusi tarehe 30 tutaoa Jangwani.
Kwa hiyo unafanya send off kimataifa, unakuja kuoa nyumbani.
Ni utaratibu ambao tumejiwekea kwa sababu mpira tumepiga mkubwa. Of course mashabiki wa Simba wote hapa unawaona hawajalizishwa na ushindi. Mashabiki unawaona wote hawa hawajalizishwa na ushindi, wamechukizwa. Kwa hiyo yani tunajaribu kudiscuss kuhusu mechi zijazo. Alafu TFF au CAF, Simba tuchagulie timu nzuri, hivi vingine vibwambwala kama Mnyela. Watupe timu za kueleweka. Umeona?
Kwamba timu hii ni ndogo, haijafikia hadhi yenu.
Timu kubwa haifungwi goli 4 mechi moja. Jezi zile afu huyo ana akili angekuwa mzee ungesoma sana ungekuwa konda serious. Eh bana, mimi niseme tu kwamba nitoe shukrani kwa kocha, wachezaji pia wameonyesha uwezo mkubwa, hasa hasa Aishi Manula amepiga pasi kama 900, nimependa japo sijalizishwa, lakini tu yani nisiongee vitu vingi, unajua kiwa na furaha sana usiongee sana. Mimi niseme tu Rebecca, ila goli 4. Goli 4 za nini sie? Za nini?
Hivi unamzungumziaje Mugalu?
Nani?
Mugalu.
Ah, Mugalu ni mchezaji wa kimataifa, si umeona ile ndio alopiga? Sisi Simba umesikia? Ushindi walioshinda ule. Nilikuwa naongea na John Bocco. No, Jonas Mkude. Mkude anasema kwamba huu ushindi dedication kwa mashabiki wa Simba ambao wote wamefunga. Kwa hiyo kwa wale waliofunga wiki nzima hii tutatumia zile goli 4 kama daku. Na nilikuwa naongea na Amos Makalla, labda nikuonyeshe na miskolo yake. Makala amenipigia, anasema kwamba anaangalia utaratibu kuanzia kesho mpaka wiki ijayo, kuna uwezekano kukawa watu wasiende makazini.
Wakapumzika.
Yaani watu wapumzike kwa sababu hizi goli ni nyingi. Ni utaratibu. Na ameomba sana samani kwa niaba yake Mheshimiwa Amos Makalla. Unajua mimi ni balozi wa usafi Dar es Salaam, sio kijijini, Dar es Salaam. Ni balozi wa usafi, si ndio? Kwa hiyo Mheshimiwa Amos Makalla ameniambia haja confirm, ila tulikuwa tunateta mimi umbea tu, mdomo wangu siwezi kukaa na kitu. Kwa hiyo kuna utaratibu unafanywa ikiwezekana kuanzia kesho mapumziko.